Kuna baadhi ya watu ambao hatukuwaona kwenye harusi.
Yeah.
For example, one of your close friends, Kamikaze, Serial, yeah?
Yeah.
Hakuonekana. I don't know why is that, kama alipata mwaliko au sio, you'll tell us. But also kuna wasanii kama Alikiba, let's say, Harmonize, au list ilikuwa inapangwaje ya guests?
Oh, katika kuinvite watu, I think kuwa na wageni karibia 150 wa nje, foreigners. Alafu ndani nilikuwa tumeorodhesha pale artists, presenters, comedians, nini. Lakini sasa mimi unajua kipindi kile cha harusi nilikuwa ni mtu ambaye pia na vitu vingi sana. Lakini majina ya watu wengi yalikuwepo pale. Wote walikuwa majina yao yapo. Watu ambao nilikuwa niko nao karibu sana.
Yeah.
Kwa sababu tulikuwa tuko wote washikaji zangu tunaongea kila siku. Walikuwa hata bila mwaliko walikuwa wanajua kwa sababu they know the plan. Watu ambao wanakuwa siongeongea nao sana kwa sababu mimi I don't have a problem with any artist. Kuhusu Kamikaze nilimwalika ili alipata emergency na ilimuumiza sana. Alipata tatizo, alikuwa anakuja, alikuwa na mmoja wa grooms wangu yupo.
Grooms.
Sema alipata tatizo akaniomba msamaha sana. Da Juma, nikamwambia no problem bro, I understand. Kuhusu labda Ali, Amo, unajua hao ni watu ambao hatuongei mara kwa mara, hatuongei kila siku, lakini hatuna shida, hatuna tatizo lolote. Nadhani kama team na watu wengine, uongozi, kuna vitu walivifanya, so inatokea sometimes mtu anaweza kupata mwaliko, labda kuna vitu vipo vinakuwa. Na mimi pale siku hata wengine wamekuja kwenye harusi, mimi sikujua kama walikuwa wamekuja. Lakini niliambia jamani, hakikisheni watu wote wanakuwepo hapo. Rafiki zangu wa karibu, watu wa karibu, kwa sababu tunaongea kila siku, walikuwa wapo na nini. That's hiyo ndio ilivyokuwa. Mialiko mingi ilikuwa inatolewa na watu wa team pia.